Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ibadu ar-rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Walladhina yaquluna rabbana asrif 'anna 'adhaba jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Mwenye mibaraka ni yule aliyezijalia nyota mbinguni na akajalia humo jua na mwezi ung'ao. Naye ndiye aliyefanya usiku na mchana vifuatane kwa yule atakaye kukumbuka au atakaye kushukuru. Na waja wa Rahman ni wale wanaotembea ardhini kwa unyenyekevu, na wajinga wakisema nao husema amani. Na wale wanaokesha usiku kwa ajili ya Mola wao kwa kusujudu na kusimama. Na wale wanaosema Mola wetu utuondolee adhabu ya Jahannam, bila shaka adhabu yake ndiyo iendeleayo. Hakika Jahannam hiyo ni kituo kibaya na mahali pabaya pa kukaa. Katika sura hii ya Al-Furqan kuanzia aya 62, yani rukuu ya mwisho ya sura Al-Furqan, rukuu ya 6, Mwenyezi Mungu anaeleza sifa za wale waja wa Rahman. Ameanza kwa kueleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye baraka, na ameeleza hivi kutokana na swali au kutokana na mwenendo wa wale watu walikufuru hapo kabla katika aya iliyopita ya 61, ambapo walipoambiwa wa idha qila lahum, na wanapoambiwa usjudu lirrahmani, msujudieni Rahmani, qalu wama rahman, wanasema Rahmani ni nani? Anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura, je, tumsujudie unayetuamuru? Na inawazidishia chuki. Sasa katika kuwajibu Mwenyezi Mungu anaeleza hapa sifa zake ambazo zinahusiana na hiyo sifa ya Rahman. Rahman ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kugawa neema bila ya kuziomba, bila kufanya juhudi yoyote, bila kuziomba, basi Mwenyezi Mungu wewe amekuandalia kile kitu hapo. Hiyo inaingia katika sifa yake ya Rahman. Kwa mfano ametuandalia jua, mwezi, matunda, vyakula, maji na kadhalika. Hivi vitu vyote Mwenyezi Mungu ametuandalia. Sio kwamba sisi binadamu tuliomba kwamba Mwenyezi Mungu atuandalie jua, atuumbie jua, atuandalie chakula. Hivi vitu ameandaa muda mrefu sana kabla binadamu hajaumbwa. Kwa hivi vyote ni sifa yake ya Rahmani, Mwenyezi Mungu ambaye amesababisha kuviweka vitu hivi. Sasa hapa katika aya hiyo 62 anasema mwenye baraka ni yule aliyezijalia nyota mbinguni, wajaala fiha, na akajalia humo sirajan, jua, wa qamaran munira, na mwezi ung'ao. Sasa Mwenyezi Mungu ametuandalia nyota, ametuandalia jua na hali kadhalika ametuandalia mwezi. Hivi ni vitu kwa hakika ambavyo ametujalia kwa ajili ya manufaa yetu sisi binadamu. Kuna faida nyingi sana zinapatikana kutokana na jua. Yako matunda mengi yanategemea sana mwanga wa jua na mazao mengi sana, na hali kadhalika hata mwanga wa mwezi pia. Kuna matumizi mengi sana ya jua ambayo huwa yanatumika, kwa mfano kupata nuru, kwa mwongozo na kadhalika. Sasa hizi ni neema za kimwili ambazo Mwenyezi Mungu anatuonyesha hapa, lakini zaidi ya hayo, neema zozote za kimwili Mwenyezi Mungu anatukumbusha hapa, ikiwa ameweza kutuandalia neema hizi za kimwili, je, anaweza kushindwa kutuandalia neema kwa ajili ya roho zetu? Maadamu ametuandalia neema hizi kubwa kubwa kwa ajili ya mwili ambao ni kitu cha hapa hapa duniani tu, basi roho ambayo kwa hakika ndio yenye kudumu, ambayo itaendelea mpaka siku ya akhera, basi lazima atakuwa ametuandalia pia neema sambamba na hizo kwa ajili ya kiroho pia. Sasa nyota kiroho ni wale wanazuoni na hali kadhalika mwezi na jua. Jua ndio chanzo chenyewe cha nuru. Mwezi unapata nuru kutoka kwenye jua. Kwa hiyo wakati wa usiku giza linapokuwa limekithiri, basi hapo mwezi unachukua nuru kutoka kwenye jua na kuangazia ulimwenguni, na vivyo hivyo sayari zinachukua nuru kutoka kwenye jua na kuangaza ulimwenguni. Sasa kiroho, ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni jua, na hali kadhalika nabii anayeleta sheria anakuwa ni jua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sura Al-Ahzab aya ya 46 na 47, Mwenyezi Mungu amemwita kwamba yeye ni siraja munira. Amesema, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, inna arsalnaka, kwa yakini sisi tumekutuma, shahidan, ili uwe shahidi, wa mubashiran, na mtoaji wa habari njema, wa nadhira, na mwonyaji, wadaiyan ila Allahi biidhnihi, na mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu, kuita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, wa siraja munira, na taa itoayo nuru au na jua lenye mwangaza. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulingana na sura hii Al-Ahzab, yeye ameitwa kuwa ni siraja munira, yeye kuwa ni jua, na kwa hakika yeye alileta sheria mpya ya Qur'ani tukufu ambayo kwa hakika imekuwa ndio nuru ya kuiangazia ulimwengu huu. Na wale wanazuoni na mawalii wakubwa wakubwa, ukichanganya na manabii ambao huwa hawaleti sheria, kwa hakika hawa wanakuwa ni mwezi ambao wanapata nuru kutoka kwenye jua, na jua hili la kiroho akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hao mradi wake ni kwamba watapata nuru kutoka kwenye sheria iliyoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani sheria hii ya Qur'an tukufu. Neno buruj, nyota, kitabu cha lugha cha Akrabul Mawarid imeeleza kwamba buruji manake pia ni ngome, na hata Qur'ani tukufu katika sehemu nyingine sura ya An-Nisa aya 79 imetumia neno hili kwa maana ya ngome wakati iliposema aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, yani popote pale mtakapokuwepo mauti lazima yatakukuteni, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti, mmejificha katika ngome madhubuti, lakini mauti lazima yatakufikeni. Kwa hiyo hapa neno buruji limetumika kwa maana ya ngome. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema kwamba mwenye baraka ni yule aliyezijalia nyota mbinguni au ngome madhubuti mbinguni, wajaala fiha sirajan wa qamaran munira, na akajalia humo jua na mwezi ung'ao. Yani ile nyumba ya kiroho ambayo ni madhubuti, nyumba ya kiroho ambayo ameiandalia Mwenyezi Mungu ya Islam, basi ndani yake kuna jua ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali kadhalika kuna mwezi ambayo ni nabii ambaye amejulikana kama Isa bin Maryam, ambaye Waislamu wanamsubiri, ambaye yeye kwa hakika atakuwa ndio mwezi mpevu. Kamara munira manake ni mwezi ule wenye kutoa nuru, na huu mwezi kwa hakika huwa unaonekana katika siku za tarehe 13, 14 na 15, ambao unaitwa Badrun, ambao mwezi unakuwa ni mpevu na unatoa nuru sana kiasi kwamba hata usiku mtu unaweza ukaona bila matatizo sana. Wa huwa alladhi ja'ala al-laila, naye ndiye aliyefanya usiku, wanahara, na mchana, khilfatan, vifuatane. Liman arada an yadhakara, kwa yule atakaye kukumbuka, au arada shukura, au yule atakaye kushukuru. Yeye ameufanya usiku na mchana vifuatane. Yaani unapotokea usiku uelewe pia kabisa kwamba kuna kuja na mchana. Mchana utakapokuja basi ujiandae kwa ajili ya usiku pia. Sasa mchana ndipo ambapo jua linapokuwa limetokeza, na hapo kila kitu kinakuwa kinaonekana wazi kabisa. Barabara inakuwa inaonekana wazi kila mahali, kila kitu kinaonekana wazi, unajua hapa kuna shimo, unajua hapa kuna nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo jua la kiroho linapotokea, yani yule nabii au ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu inapotokea, basi hapo ndipo ulimwengu wa kiroho huwa unapata nuru, ndipo unapoweza kufahamu kwamba kwa hakika hili ni ovu, jambo hili lamchukiza Mwenyezi Mungu, lazima tufanye hili ili kupata mafanikio ya kidunia na akhera. Basi haya yote huwa yanapatikana wakati Mwenyezi Mungu anapoleta lile jua lake la kiroho. Lakini inapofika usiku, basi giza linapokuwa limeingia, basi Mwenyezi Mungu huwa hawaachi watu katika hali hiyo hiyo, bali huwa anawarudia tena. Kuna mwezi na hali kadhalika kuna nyota. Hivi vyote huwa vinaleta nuru kuwasaidia watu katika kuwaongoza katika njia ile iliyo sahihi. Sasa usiku unapofika, kwa kawaida watu huwa wanakuwa wanalala kutokana na shughuli za usiku, za mchana kutwa na kadhalika. Basi unafikia wakati wanajipumzisha, wanalala. Hali kadhalika usiku wa kiroho unapofika, mradi wake ni kwamba watu wanakuwa wanaghafilika na yale mafundisho ambayo yamepatikana kutokana na nuru. Sasa matokeo yake ndipo hapo kunakuwa na maasi, kunakuwa na madhambi, watu wanaghafilika, wanaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu kutokana na rehema zake huwa hawaachi watu katika hali hiyo, bali huwa anawaletea aina mbalimbali za mwongozo, ikiwemo nyota ambazo watu huzitumia pia kwa mwongozo na mwezi ambao pia huonyesha ile nuru. Inshallah tutaendelea tena na darsa hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.